Kivyangu, when I was growing up, my mother used to tell me, ukioa tafuta msichana mrembo, msichana mrembo mwenye hata kusumbua. So unaweza ambia Ruto hivi, yeye ndio alitafuta Gachagua na akamuoa na wakazaa watoto sura mbaya kama akina Oscar Sudi na Kimani Ichung'wah. So apambane na hali yake na
Salale, mambo yameweza kuchemka zaidi na zaidi upande wa Mount Kenya ama Mlima. Hii ni baada ya wafuasi kadhaa kuweza kujitokeza wakiwa wanaandamana kwa Kindiki, ambayo ukikumbuka vizuri Gachagua aliweza kutolewa na Rais Ruto kuweza kumwapisha kama mdogo wake Kindiki. Imeweza kutoa maoni na vizuozuo Mount Kenya na waandamanaji kuweza kutokea kwa wingi wakiweza kupinga kesi ya Gachagua ambayo alitolewa jana usiku haikuwa kwa njia sahihi. Waandamanaji wameonekana wakiwa wamekasirika zaidi na zaidi, huku ukikumbuka vizuri ni kesi ambayo imeweza kuchukua muda wa siku 3 hivi. Ukikumbuka vizuri Koome ama Rigathi Gachagua jana aliweza kugonjeka, ambapo kesi ilikuwa inaendelea na lawyer wake kuweza kuomba the Senate, ambapo kesi ilikuwa inaendelea, kumpatia muda mteja wake ndiye Rigathi Gachagua, ambapo kesi alikuwa anataka iweze kuahirishwa mpaka wiki ijayo. Lakini the speaker waliweza kukataa na kuweza kusema kuna muda wa kupoteza, ambapo waliweza kusema Gachagua makosa yake yameweza kupatikana na kuweza kubanduliwa mamlakani. Hivi leo asubuhi tumeweza kuamkia habari za kushangaza ambapo Ruto ameweza kumwapisha kama naibu wake Kindiki, ambapo ni jambo limezua malalamishi mitandaoni zaidi na zaidi, watu wakilalamika, wengine wakisema haikuwa vizuri kuweza kumtoa Rigathi Gachagua, maana alipokuwa amegonjeka aliomba the Senate kuweza kumsikiza. Kesi ambayo imeonekana kuweza kuchukua mtindo huku Mount Kenya wakionekana kutawanyika zaidi na zaidi, maana ukiangalia wengi wa Wakenya walitaka Rigathi Gachagua asiweze kubanduliwa, ilhali the Senate iliweza kumbandua na bila kupoteza muda. Kutoka sasa Kindiki ndiye ambaye ameapishwa kama mdogo wa rais ama Kenya Deputy President wa rais wake Ruto. Ni habari ambazo zimefanyika kwa kasi mno, ambapo ukikumbuka mdogo wa rais hachukui, anachukua muda hivi Gachagua akiweza kuonekana leo asubuhi kuweza kukimbilia kotini, kuweza kuiomba koti iweze kumsikiza kesi yake vizuri, maana ameweza kusema kesi yake ilitatuliwa vile haikuwa ifaa itatuliwe, haikupitia katiba ndio kubanduliwa mamlakani. Anaweza kusema kesi yake ilikuwa imelalia side moja na ndio maana yeye akaweza kubanduliwa haraka haraka. Hivo ni kesi ambayo imekuwa ikisumbua ama imekuwa imechukua muda mrefu kuweza kukamilika kwa kesi ile. Kesi ambayo ukikumbuka vizuri Rigathi Gachagua ndio wa kwanza mdogo wa rais kuweza kubanduliwa mamlakani, ambapo hakuna mdogo mwingine wa rais amewahi banduliwa mamlakani. Gachagua amepeleka kesi ile kuweza kujitetea na kuweza kusema yeye hakuwa na makosa na hakuwa na ukabila walivyokuwa wanasema wengi, na kesi yake ilipokuwa inaendelea kusemekana yeye ni mtu ni kabila alikuwa anaeneza, hasa ukikumbuka kabila ya Mount Kenya ama Mlima alivyokuwa anasema msiguze Mlima. Kesi ambayo imezidi kuwa tatanisho zaidi, akikimbilia kotini, akijaribu kujitetea huko, na naye Rais Ruto Ameamua kumwapisha Kindiki na kusema kutoka hivi sasa Kindiki ndio naibu wake, ambapo watakuwa wanafanya kazi pamoja kama mdogo wake, akiwa na matumaini zaidi ataweza kufanya hiyo kazi. Wabunge wengi wameonekana kuunga mkono na wengine wameonekana kukosa kuunga mkono kuchaguliwa kwake Rigathi, samahani niwie radhi, kwake Kindiki. Usisahau subscribe, like, comment kwa mengi na mengineo mengi hapa kwenye Chosen Boy KE.